Karibu karibie mwanamichezo mwenzangu naungana nami hivi sasa katika uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa za kimichezo mbalimbali ambazo zimejiri hapa nyumbani nchini Tanzania. Langu jina mimi ni mwanamichezo mwenzako Kevin Novat, kualika dimbani hivi sasa, na pasina shaka ukisikia sauti hii unafahamu fika kwamba zipo taarifa na niko tayari kuweza kukujuza, na kazi yangu ni habari, na mimi niko tayari kukujuza habari, na mara nyingi ni habari za kimichezo. Kwingine kote huko tutakutana, lakini inaelezwa kwamba kiungo fundi wa Simba Sports Club Clatous Chota Chama, huyu ni mwamba wa Lusaka kwa majina mengine, hivyo ndivyo ambavyo wanavyofahamika, hataonekana kwenye mechi wala mazoezi kwa mwezi mmoja. Hii ni kutokana na majeruhi yake. Ni tumeweza kujiridhisha na hiyo taarifa moja kwa moja na nikaona ni vyema kukujuza. Staa huyo kipenzi cha mashabiki alikuwa analipwa mshahara wa shilingi milioni 50 akiwa Berkane akucheza dhidi ya Namungo kule Ilulu Lindi pamoja na Ruvu Shooting, lakini juzi Jumapili uwanja Benjamin Mkapa na kuibuka minong'ono kwamba hana maelewano mazuri na kocha wa Simba Pablo Franco Martin tangu mechi ya Yanga ilipomalizika kwa matokeo ya suluhu. Lakini tumefahamu kwamba Chama aliyesajiliwa kwa shilingi milioni 700 kule Berkane ni majeruhi ya mguu wa kulia chini kwenye maungio ya ugoko na eneo la kukanyagia, yani enka, iliyokuwa pia ikimsumbua tangu alipokuwa anacheza Berkane ya Morocco. Kwenye mechi ya Yanga, licha ya kutokuwa fiti na kushindwa kucheza vizuri, Chama alitonesha majeraha yake hayo na kushindwa kusafiri na kikosi kwenda Lindi kwa ajili ya mchezo wa Namungo uliomalizika kwa suluhu. Mara baada ya majeraha hayo kuendelea kumsumbua Chama pamoja na vipimo alivyofanya, aligundulika anatakiwa kupata muda wa kupumzika nje ya uwanja bila ya kufanya mazoezi yoyote ya kucheza mpira kwa muda usiopungua mwezi mmoja. Katika kipindi hicho Chama hataonekana kwenye uwanja wa mazoezi kwa maana ya Mo Simba Arena, kusafiri na timu katika michezo ya ugenini wala kwenye mechi yoyote. Katika kipindi cha mwezi mmoja amekosa mechi mbili dhidi ya Namungo na Ruvu Shooting, na mchezo mwingine pia amekosekana dhidi ya Kagera Sugar ambapo Simba wameweza kupata nafasi, lakini michezo mingine mitatu itakuwa ni dhidi ya Azam, Geita pamoja na KMC, lakini vile vile hatacheza dhidi ya Pamba Mei 14 kwenye mchezo wa robo finali kuitafuta nusu finali ya Azam Sports Federation Cup, ila wakifuzu kucheza na Yanga atakuwepo kama atapona kwa wakati. Atarejea uwanjani Juni 16 dhidi ya Mbeya City na atazikuta mechi dhidi ya Prison, Mtibwa Sugar pamoja na Mbeya Kwanza. Chama mwenyewe alipoulizwa na vyombo vya habari kuhusiana na hilo, anasema hakuna shida nyingine yoyote kwenye timu inayoifanyia kuwa nje zaidi ya haya majeraha. Amesema Chama na kuongeza, sipo katika uwanja wa mazoezi wala mechi kutokana na shida hii, ila benchi la ufundi, wachezaji wenzangu na viongozi wanafahamu naendelea na programu maalum ya mazoezi ya gym. Mazoezi ya gym nafanya ndani ya kambi yetu, kwa maana hiyo naonana na makocha wachezaji wenzangu kama kawaida, aliongeza star huyo. Katika programu hiyo maalum ya mazoezi anayofanya Chama gym yupo Chris Kope Mutshimba Mugalu ambaye ni majeruhi pia. Afisa habari wa Simba Ahmed Ali amesema Chama alipewa muda wa kupumzika kutokana na kuumia katika mechi dhidi ya Young Africans. Mchezaji mwingine aliyepewa muda wa mapumziko ni Jonas Gerard Mkude ambaye aliumia kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting na kuwa nje ya uwanja, na hivyo alipewa siku mbili za mapumziko ya kurejea na kupata vipimo vya daktari na kujua hali yake itakuwaje. Jonas Gerard Mkude naye amekosekana kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar wakati Simba ikishinda goli 2-0, magoli yalikuwa kambani na Kibu Dennis pamoja na John Raphael Bocco. Huu ni mchezo mwingine tena ambao wachezaji hao wanaukosa na kuukosa, lakini pia wachezaji wengine waliokosa ni pamoja na Bernard Morrison anadaiwa kuwa ni majeraha, naye ana majeruhi pia, lakini ikitajwa baadhi ya wachezaji humo Chris Kope Mutshimba Mugalu, lakini Hassan Dilunga tatizo lake likiwa linafahamika na kidaiwa kwamba bado yuko Afrika ya Kusini huku akiendelea na matibabu. Ni moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikitajwa ambako kuelekea kwenye michezo kadhaa iliwakosa Chama, Morrison, Mugalu ambao walianza mazoezi baada ya majeruhi, na taarifa ya uhakika ni kuwa Simba pia itaendelea kwa kumkosa Jonas Gerard Mkude ambaye aliumia dakika anza mchezo katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Mkude alipewa mapumziko ya siku mbili wakati akisubiri majibu baada ya vipimo. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukasema kila kitu kinakwenda, na kwa kiasi kikubwa mambo yote yanaendelea kuchukua nafasi na kuwa katika mwendelezo mzima wa yale ambayo yametazamwa. Mechi za Simba zijazo za NBC Premier League ni Azam Football Club dhidi ya Simba ambayo itapigwa Mei 18, lakini Mei 22 Geita watawakaribisha Simba kule mkoani Geita, lakini Mei 25 Simba dhidi ya KMC kunako dimba la Benjamin Mkapa, ambapo kwa kiasi kikubwa pia Simba siku ya tarehe 14 siku ya Jumamosi watacheza dhidi ya Pamba katika hatua robo finali kuitafuta nusu finali na kuweza kuhakikisha kila kitu kitakwenda sawa katika mwelekeo ambao wao binafsi watauona inakuwa, kwa maana kuelekea hatua ya nusu finali ambayo inatarajiwa endapo kama watafuzu, maanake watacheza na Yanga katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale Arusha Stadium Kaluta, ambapo ndipo kwa kiasi kikubwa mambo yanaposubiriwa kuweza kuona itakuwaje na mambo yanaendaje na mambo mengine kama hayo. Ndivyo ambavyo unaweza ukasema kwa hivi sasa, lakini mengine mengi niko tayari kuweza kukujuza wakati mwingine, na kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa katika mwenendo mzima baadhi ya michezo na mengine tofauti tofauti. Kibu Dennis kwenye michezo mitatu anafanikiwa kupata magoli matatu dhidi ya Namungo, dhidi ya Ruvu Shooting na dhidi ya Kagera Sugar. Bado wana Simba hamtambui mchango wake na hawamuoni kila ambacho ameendelea kukifanya. Hizo ni dokezo tu. Niandikie maoni yako hapa kuhusiana na taarifa ulioweza kuisikia. Baada ya hapo mimi nita